Yes, bwana, ni exclusive interview kunako YouTube channel ya Nyundo TV. Muda huu nazungumza na Jasmine, moja kati ya waigizaji ambao na wenyewe wanapatikana kunako YouTube channel ya Sandra Official kupitia kwenye tamthilia ya Love Me Again, moja kati ya kazi ambazo naweza nikasema kwa sisi ambao tunatoka mitaani tunafahamu vile ambavyo wanafanya. Nazungumza na Jasmine atuambie nini siri ya wao kuwa pale juu ama kipi ambacho kimewaunganisha wanawake hawa, naweza nikasema hivyo. Jasmine, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
By the way, umependeza.
Asante.
Hilo wigi ni shilingi ngapi? Labda mtu anataka kununua wigi kama hilo.
Hii sio wigi, ni nywele nimesuka.
Oh, ni nywele. Ah, mimi sijuagi mambo. Shilingi ngapi umesuka?
100,000.
100,000. 100,000 yote una nywele tu?
Mm.
Bwana, kama kuna mtu anataka asuke kama Jasmine, inama hivi kichwani. 100,000. Umeona 100,000 hiyo? 100,000 ni unatoa wewe mwenyewe ama kuna mtu ambaye ana service?
Jamani, si mimi mwenyewe nafanya kazi. Nalipwa vizuri. Nabidi nipendeze.
Kumbe sanaa inalipa hivyo?
Ndio.
Mtu hadi unatoa 100,000 unaenda kusuka, kumbe una hela.
Hamna. Kawaida.
Sawa, by the way nitamani nifahamu uhusika wako kwenye tamthilia hii ya Love Me Again, lakini kabla ya yote, hivi mtu akisema neno Love Me Again kwako nini ambacho kinakuja kichwani?
Love Me Again ni nipende tena.
Sawa, mtu akisema Love Me Again, yani unawaza nini? Yani ni nini hasa kwenye maisha yako?
Ni ambayo ni movie moja kubwa sana ambayo ina trend sasa hivi kwa YouTube. Tunafanya vizuri YouTube, Facebook, TikTok. Tuseme kote kwenye mitandao.
Kwa nini mna trend au nini ambacho mmewazidi wengine?
Ni tuseme ni ufanyaji wa kazi tu vizuri na Mungu tu kutu bless. Hivyo wenyewe si wanaona tunavyopambana, hatulali, tunakesha ili tuwape mashabiki wetu kazi nzuri.
Kwa nini mnakeshaga?
Ndio, kuna muda tunakeshaga.
Mkiwa mnashuti? Wewe. Ulishawahi kujuta kuigiza hii Love Me Again?
Hapana, sikuwahi kujuta kwa sababu nafanya ni kitu nakipenda.
Kuna wale ambao wanakujaga DM ama kuna wale ambao unakutana nao mitaani huwa wanakuzungumziaje hasa kwa the way character yako ilivyo kwenye hii tamthilia?
Kuna wengine kama vile unakutana na comment mtu anakuambia ukome, ujiona mabwana wengine kutembea nao mpaka shoga yako. Kwa nini umetoa siri za shoga yako nini? Kuna comment ambazo sometimes unaangalia afu roho, kuna muda sometimes inakuma fulani mtu anachukulia ni reality kile kitu. Yaani kwa husika ninaocheza kifupi mtaani upo. Kwenye jamii maisha tunayoishi wapo marafiki wa design yangu mimi. Wapo.
Ushawahi kuhisi Sandra kama Sandra sina amekupangia hiyo character?
Yeah.
Ushawahi kuhisi yani nilishai kukukuta kitu ukasema da, kanitafutia neno mimi kunipa uhusika huu wa kufanya hivi ni balaa nateseka. Ishawahi kutokea hivyo?
Kuna sometimes unahisi kama ile low shoot ambayo namtega kwa mara ya kwanza. Nimetoka na Juma ile kwa mara ya kwanza nimemtega, nimedondosha nguo. Ile sini ilinipaga wakati mgumu sana. Kwa sababu nipo, yani nikifikiria na familia, wengine hawajui nyuma kamera labda kuna watu, wengine hawajui, wanajua ni reality. Na kama una mahusiano kuna muda unakuwa kwenye wakati mgumu kujieleza.
Sasa tuanze na familia. Familia ilisemaje kuhusiana na ile sini?
Familia yangu haijaongea kwa sababu wanajua ninachokifanya. Wanajua kama naigiza, wanajua tuseme kazi yangu.
Wanakusupport?
Wananisapoti.
Nani ambaye hapendi?
Mwanzo ilikuwa ni ngumu kunisapoti kwa sababu walijua napoteza muda. Kwa sababu sisi kuanzia hapa kwenye Love Me Again, nilianzia huko kwenye Snake Boy. Kwa hiyo kipindi tunaanza kushoot Snake Boy, walikuwa wanapiga sana simu. Wengine kaka yangu wananisema, "Hey, una akili, umeacha kazi, umeenda kushoot sijui unajua ile." Mtu anachukulia sanaa ni kupoteza muda. Hajui kama ni kazi kama kazi nyingine.
Sawa, ulisema familia inanichukuliaje kama una mahusiano. Tuende kwenye mahusiano. Yule uliokuwa naye kwenye mahusiano alikuchukuliaje kupitia ile scene?
Kwa sasa sina mahusiano.
Umeachana naye baada ya ile scene au?
Hapana. So nimeachana naye, yaani sina mahusiano tangu nimeingia kwenye sanaa sina mahusiano. Kwa sababu wanaume wengi mwingine yani ukiona kwenye mahusiano anahisi wewe unamuigizia. Hata kama unampenda ile reality.
Akuamini?
Yaani nacheka kwa nini? Mbona kila mtu nikimuuliza kwenye mimi sina mahusiano. Kuna watu nishaongea nao hapa. Huwa mna hiyo vitu ambavyo mmepandikizana wasanii wote tuseme hivi ama ni uhalisia wa maisha yenu?
Hapana, ni uhalisia tuseme maisha, kwa sababu mimi nikiwa nipo naigiza, mtu wangu hajihusishi labda na hayo mambo. Ni ngumu kunielewa. Yaani ni ngumu mimi kunielewa kama kile kitu nitafanya labda kwenye kufanya kitu kama mapenzi. Ni ngumu kunielewa kama vile nakuwa sifanyi kweli. Kwa hiyo ni tunachukua muda kujieleza, mtu naona bora niwe tu bila mahusiano ili nifanye kazi zangu ziende.
Una muda gani tangu kutokuwa kwenye mahusiano?
Miaka kama 5.
We, acha uongo.
Kweli?
Miaka 5.
Ndio.
Unaishi vipi?
Si kama hivi niko busy nafanya kazi hivi.
Miaka 5. Tumswalie Mtume.
Allahumma salli salma.
Kuna time kama binadamu una miss zile pole pole na kazi, hongera, unahitaji mtu kukuinspire kufanya mambo fulani. Popote ambapo kuna mwanamke ambaye amesonga, sisi tunaamini kuna mwanaume. No matter ana support kiasi gani. Hauamini hicho kitu?
Kwa mimi hapana. Kwa sababu unaweza kukutana na mtu anataka kuongea naye kwa mahusiano, atakwambia mimi nakupenda lakini uache kuigiza ili uwe na mimi. Sasa ukifikiria mimi kuigiza ni kitu ambacho kipo kwenye damu, siwezi kuacha.
Na labda kwa nini usiwe na mtu ambaye yupo ndani ya umo sana hata kama sio kwenye kambi yenu?
Hapana, siwezi.
Uwezi maana hawajataka hawajakutongoza, uwezi maana nini?
Hamna, ujue mkiwa kwenye mahusiano wasanii kwa wasanii, kuna muda kuna vitu huwezi kufanya. Yaani hata ukiwa na shoot afu mtu wako akiwa yupo anaangalia, kuna vitu yaani mimi nitatakiwa labda nikukisi wewe afu yeye yupo. Kuna vitu nakuwa sina confidence.
Yaani hapo ni wewe sasa, sio yaani wewe unakuwa confidence una.
Ni mimi nakuwa sina confidence. Kwa hiyo sitakagi kuwa na mahusiano na msanii.
Lakini hapo na mimi miaka 5 hapo nimestuka, miaka 5 mingi, mtoto anaenda shule hapo. Na kwenye sanaa wewe ndo maisha yako, ina maana utaendelea hivyo hadi lini sasa?
Kwenye sanaa taendelea mpaka nitakapozeeka. Ila nje ya sanaa ninayo kazi nyingine.
Ni kazi gani hiyo?
Nauza furniture.
I see. Unatengeneza mwenyewe au unanunua?
Ni tuna kiwanda ambacho tunazalisha, mimi nipo showroom.
Yaani hongera.
Asante.
Sawa, ni vile ambavyo umeshiriki kwenye tamthilia hii ya Love Me Again. Si ni ipi ambayo unasema da, si nile nilinyosha? Yaani ukikaa ukiitazama mwenyewe unajimwagia maua.
Si ni ile alonipiga sali kibao. Aliotoka kule kunifumania na Juma, afu narudi kwangu namkuta hasira ile ile. Ile sini naona ile naona kama nilinyoosha, japokuwa nyingine zipo the best.
Yaani sini ya kupigwa na enjoy.
Kwangu mimi ile ndio nimeona kama nilinyoosha.
Kuna chochote ambacho umekiigiza kwenye Love Me Again ni uhalisia unapokuwa unafanya vile una zile feelings za kusema kwamba reality ilisha kunitokea? Ambayo ni ipi?
Kama hii hicho ninaocheza mimi na Sari kumsnitch shoga hivi. Yaani kumsnitch shoga kutoka na bwana wake. Mimi ishawahi kunitokea.
Ushawahi kuchukua bwana mtu?
Hapana, shoga yangu alichukua bwana wangu.
Ila ilikuwaje hiyo?
Yaani ilikuwa tulialikwa invite fulani hivi, alafu nikaenda na shoga yangu. Kufika kule akanizunguka kaenda kana.
Ulikosea nini?
Nilichokosea na hizi ni kumtambulisha shoga yangu kwa bwana wangu, na alafu tulienda yeye alinizidi nyashi.
Oh.
Wanaume si wana tamaa kidogo.
Mimi ulivaa vibaya.
Hapana. Kwani wanaume wana tamaa kwa.
Na wewe kwa nini sasa unaenda na mtu hivyo ambaye amekuzidi?
Mimi nachukua tu just a friend.
Kwa nini mtu ambaye kama ni mzuri kukuzidi humjui ukimtazama?
Hapana, mtu mwingine anaweza kuzidi labda umbile, labda shape, alafu wewe ukawa umemzidi kwenye muonekano, sura nini.
Wewe ulivyomwangalia yule shape yake ni nzuri kuliko yako wewe. Ukimtazama huwezi kumjua kama kanizidi.
Alafu ni kitu ambacho mimi sina ile jealous ya kusema huyu kanizidi, huyu nimemzidi. Hapana, najikubali mimi kama mimi. Ndio maana.
Nje ya tamthilia ukikaa na Juma wewe unaishi naye vipi?
Kama msanii mwenzangu
Hivi ni hivi jamaa ipoje?
Juma. Msela msela sana.
Zile 45 anazo kweli au ni anaigiza tu?
Hata ikiwa vile hivyo 45 zipo kweli.
Anavuta yule.
Kuvuta sina uhakika, sikuwahi kumshuhudia wala kumuona.
Jamaa kauzu yeye kila neno tu muda wote ukali ukali.
Mwingine ni jinsi alivyo, labda kashazoea, huwezi jua.
Lakini Mule ulivyocheza lakini ulikuwa unampenda Juma. Kwa mule ulivyocheza.
Kwenye movie, kwenye movie ndio.
Ulimpenda, ulitaka kumkomoa rafiki yako?
Yaani kwenye movie mimi kumpenda Juma ni yeye rafiki yangu kafanya kosa la kuja kunieleza mimi kuwa Juma anampelekea, yani anapiga show kali. Kwa hiyo ile tunajua tuna kitu kujaribu wa dada. Yeye Sally amefanywa hivi, ameniambia Juma anafanya vile. Ngoja na mimi niende nikajaribu nione.
Hivi hayo mambo yapo?
Yeah, yapo. Yapo.
Wanawake mnayo mambo kumbe. Maanake mtu utakachokiona kwa mwanaume wako haitakiwi kuhadisia kabisa.
Ndio, inabidi kila kitu ufanye siri, sio tu kuwa na mahusiano na bwana wako anakulizisha kwenye tendo ukasema chochote kile kwenye maisha yako inabidi usiongee. Yeah.
Sasa tuwakumbushe wale ambao ndio kwanza wanakuona kwenye Love Me Again, wapi na wapi umeshawahi kupita?
Nimepita kwenye Snake Boy, Skitu, Dunia, kuna movie inaitwa Sandra alicheza kama jini. Kuna Mjela Jela, kuna Dereva Paso ya Juma Jicho. Yeah.
Ipi ambayo imekupeleka kwenye jamii, watu wengi wamekujua kupitia hiyo?
Love Me Again. Yeah.
Mitaa inaongeaje? Mitaa inasemaje?
Mitaa ina appreciate, yani hata ukipita JASMINE shoga yake Sally hivyo. Nitakubali sana, ninakuona hivyo.
Wao wanakubali kwa lipi ulifanya mle?
Labda nilivyompokonya Sally bwana yake.
Au na wenyewe labda wanakuwa tabia mbaya hao.
Itakuwa bana ni tabia zao.
Maana mimi binafsi mimi sifichi, mimi ni mdau wa ile kazi. Kati ya watu siwapendi, samani, lakini maana ndo mapokezi ya sanaa. Wewe mimi sikupendi. Kitu kweli. Kwa nini umemfanyia vile rafiki yako?
Asi ndio ilitakiwa mwandishi ndo kapanga iwe vile, inabidi iwe hivyo.
Mbona mwandishi kakutafutia neno wakati anakugea character uli ukumwambia labda hii mbona utata hii?
Yaani msanii hutakiwi kuchagua wahusika. Wowote utakaopewa inabidi ucheze na ufanye. Yeah.
Sasa kuna kitu ambacho nimesahau kuuliza?
Sijajua.
Kuna kitu labda ungetamani ushare na marafiki zako, watu ambao wanakutazama?
Niombe tu nawapenda, wasiache kutusapoti, waendelee kutusapoti movie yetu ya Love Me Again. Wanifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram natumia Jasvevo. TikTok natumia Jasvevo, na akaunti nyingine nimefungua nimeandika JASMINE shoga yake Sally. Facebook natumia JASMINE Bashir.
Sawa, mimi nashukuru, lakini na kiswali tu kidogo hapa. Hivi kwa mfano Mungu angekupa nafasi ya kuchagua dunia nzima sote ni wanyama, alafu wewe nakuuliza, JASMINE unataka kuwa mnyama gani? Ungechagua mnyama gani?
Ningechagua mnyama gani? Sungura.
Asante.
Asante.